Kijana yangu Innocent Mugabe ambaye tunatembea naye Kenya mzima. Waheshimiwa walioko hapa, chairman wetu wa caucus Mheshimiwa Waluke, wale waheshimiwa wengine wameenda. Niko na majority leader rafiki yangu, tulikuwa na yeye kwa Senate, Mheshimiwa Aaron, Mama Toto na Ngelechei, Waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa Ferdinand wa kwanza, na wale wote ambao walikuwa hapa tunawapa heshima, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi. Mimi leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu. Amenialika nikuje na mumanyile Likuyani nende Tongareni muko kama mapacha. Familia zimetoka huko Bungoma zimesettle hapa, zingine zimetoka hapa zimesettle kule Bungoma. Mkutano wa leo ni kusaidia akina mama na vijana. Na mnajua kama mama ako kwa hii soko anafanya biashara yake ya shilingi 5,000 kama stock, baada ya hii akipata 5,000 ingine, stock yake inapanda 100% na inamsaidia. Kila kazi hata ikiwa ndogo namna gani ni kazi, inalisha familia. Hata kama we kijana unasukuma mkokoteni, hiyo ni kazi, lazima iheshimiwe. Kama wewe unasukuma boda, ni kazi, lazima iheshimiwe. Hata wale wasichana wanawasaidia kuwapa pombe kwa baa, ni kazi, lazima waheshimiwe, kwa sababu kila mtu anatafuta riziki kulisha familia na kusaidia watoto wake. Ndio leo tumekuja hapa kusaidiana, na mimi kama mmoja wenu, vandu base esesalwa mwinywe, mimi kama mmoja wenu najivunia sana kuwa hapa kwa sababu niko nyumbani. Ndugu zangu kina Aaron Cheruiyot, efwe nekho khukenda round khurio khokhuwanya lurimba khokhumicha nyanga khukhakese nono enywenywe nga bandu befwe lazima mukhuwe kamani, musabe Wele muli niye khukenda chingila chikukhe, niye khukenda bandu bakhwikhoyele, niye khukenda bandu basangale. Oli nyanga ndiyo nyanga nibo khwakala bosi bali khwakala. Leo tukiwa hapa, mnakumbuka juzi siku ya Wednesday tumekuwa na shida ile ilianza kama mchezo, ikaharibu mali ya watu, watu wakakufa, wengine wakaumia, hata polisi waliumia sana. Vijana wakaanza kunajisi wanawake katika Thika Road, wanakutoa kwa pikipiki, wanafanya mambo yao. We don't want our country to go that way. Na mimi nataka kuomba viongozi wenzangu, and I've said this before, you want to become our leader of Kenya, respect those who are in leadership so that you'll be respected when you get there. Ewe noli kijana mala uparara wezi bana bo balikhupa. Lazima tuwe na heshima katika nchi yetu. Juzi nimeona, na mnajua mimi ni Mkatoliki, Papa wa Roma, nimeona mabishops wangu Wakisema maandamano lazima iendelee, hiyo ni haki yao. Nimeona mabalozi, some ambassadors from our friendly countries, and you know I have been your foreign minister for 10 years, assistant minister 5, minister 5. I know mambo ya foreign affairs very well. Our ambassadors who serve their countries here also went to the TVs and said, wacha maandamano iendelee. They don't have to tell us because our constitution is very clear. Anybody can picket, anybody can demonstrate, anybody can present a petition to a public office. Hiyo ni sheria yetu. You don't have to be reminded by anybody. Now that what happened on Wednesday happened, I would also want to hear the voice of my bishops, whether what they saw, the mayhem, the destruction, the death, was the right thing. I also want to hear from the envoys whether the aftermath of Wednesday, what they saw, the destruction, the mayhem, the death, is what they desire. Sisi kama nchi, sisi kama jamii, lazima tuwe na heshima kwa kila mtu. Mtu wetu mmoja akiumia kule Mombasa, kule Mandera, ni uchungu kwa kila mtu. Tulitembea Nairobi after the event and Nairobi looked like a ruin. I want to urge my sister Martha Koome, the Chief Justice, that play your part also in maintaining and sustaining law and order in Kenya. Protect the innocent from any unfair treatment and punish the wrongdoers in the manner wrongdoers are punished elsewhere. Muliona kule Marekani wakati watu walienda kugonga White House, waliangusha 12 hapo. Nobody talked. We do not encourage anybody to die, but we must have law and order in our country. Juzi, juzi kule Los Angeles, Marekani, watu wameleta furugu wakiandamana wakisema Trump anaharibu nchi yetu, ametuma majeshi, ameshika watu, amepeleka kotini, amefunga. Hakuna mtu anazungumza. We don't want double standards. Wacha hao vijana tu, wacha hao vijana bora msikize, sawa sawa. Very good. Leo tukiwa hapa, nataka kumshukuru Rais William Ruto. Leo hii ametupandishia mmoja wetu, kijana kutoka hapa Kitale, anaitwa Waliaula. Sasa ndiye Air Force Commander wa majeshi ya Kenya kule Nanyuki, mmoja wetu. Zile kazi vijana mnalia, huyo pia atasaidia wakati ikifika. Katika nchi yetu, tangu Mheshimiwa William Ruto aingie, mbolea ilikuwa 7,000, sasa 2,500. Ameajiri walimu 76,000 kwa miaka miwili, na kwa bajeti ya mwaka huu tumeweka pesa ingine kuajiri walimu 24,000 ambayo wataajiriwa kwa miezi mitatu ijayo. Kama kuna walimu hapa, mbunge wenu tutashirikamana kuwasaidia. Tutarecruit Kenya mzima. By the time we finish, Mheshimiwa Rais wetu atakuwa ameajiri walimu 100,000 kwa miaka 3.
It has never happened in Kenya. Barabara inatoka Misikhu inapitia Naitiri, Brigadier, inakuja kuishia hapa Likuyani Matunda. Kwa bajeti ya mwaka huu tumeweka pesa, contractor amerudi, inaenda kumalizika ili irahisishe. Ukiwa mkazi wa hapa unataka kwenda kuona majirani zako kule Bungoma, huhitaji kwenda mpaka maili 9, unakatia hapa unafika. Hiyo ni kazi inaendelea. Hii kiwanda Innocent Mugabe alileta hapa ya aggregation, Mheshimiwa Chumamoto, next week Governor Barasa anapata milioni 200 counterpart funds ya serikali ya juu inakuja hapa kumaliza ili ilete ile kazi vijana wanataka. Na vijana, wacha niwaambie, sisi kama baba zenu, sisi ambao mmetupa nafasi ya kipekee ya kuongoza, haja yetu ni kuboresha maisha ya mwananchi. Hii kiwanda tumeleta hapa ya aggregation, hata kama una kisomo ndogo, hutakosa kwenda hapo kufanya kazi yenye kiwango ya kisomo yako. Na mjipange na mbunge wetu na ma MCAs. Barasa akisukuma kule Kakamega, Chumamoto anawapanga hapa, anawapeleka hapo kufanya nini? Kazi. Sawa sawa. Hivyo ndivyo tunataka nchi yetu endelee. Ne bandu base khemurebekho khukhwamanga Kenya yanje, mumbulila, khukhwamanga Kenya yanje, khwaba nende omusakhulu Kenyatta, khwaba nende omusakhulu Moi, khwaba nende omusakhulu Kibaki, khwaba nende khwa Kenyatta bali Uhuru. Sayi khuli nende jirani wefu ano William Ruto. Aba bwami sebakhwesile bwechile simbi, ata nekhupilingisia sa nebwola niyo khuli. Na rais mwenyewe jirani wenu tena Mama Rachel Ruto ni mzaliwa wa hapa Likuyani, mkhwasi wetu. Sasa sisi vile tuliungana, tutaendelea kuungana tukijua vile tunamsupport ndivyo yeye atatusupport wakati yetu ikifika. Na mutu asiwadanganye. Sisi kama jamii tuko watu wengi. Sisi kama jamii tunaweza kuleta tofauti katika siasa ya Kenya, vile tulifanya last time. Mnajua tulitembea hapa 2013, mimi nilikuwa na mzee Raila tukisema CORD. 2017 tukaja hapa tukisema NASA hawa, NASA hawa, tukanasa nasa, tukanasa nasa, mambo ikakuwa vile ilikuwa. 2022 Papa wa Roma akaonea mbali, nikasema hii safari omanye bali noli nobeyisya omukhasi okona naye lichuma kumwesi safuchakho ta, oli kumwesi kwa kharano safuchakho ta, oli kwa sita safuchakho ta, okhola orie ochenja lirango ta. Ese nachenja lirango, khwambana nende Ruto ne babandi Musalia, tukaunda serikali. Na vile tuliunda serikali, inchi ilikuwa na shida. Hizi shida zinaendelea kupunguka. Tunajua tuna upungufu wa kazi, tunajua lazima ajira ya vijana ishughulikiwe, na hiyo ndiyo kazi yetu kama viongozi, tukishirikiana na Chumamoto na wengine. Nebasoleli omanye noyo omukhana somureba oli nakhwenyile oli afutara nomupa esimbo ta, ombelesia ate ekhafu newenya khukhama kamabele okiwakho chumbe wakiakalisia wakirakho kumukhono basi nekhulekhulila kamabele ta.
Enda khurio ne bindu bilaba sa bilayi. Enywe bandu befwe, you are my first and last line of defense. Balindi